Ogopa wa Kenya bwana, ogopa wa Kenya. Sasa sahii akaunti ya polisi ya Tanzania imehakiwa na Wakenya. Sasa sahii sisi ndio polisi wa Tanzania. Wakenya wana control polisi ya Tanzania. Tunataka Wakenya sasa waambie polisi wapange polisi sasa vile watafanya kazi. Eh? Tumeni polisi waende duty, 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 duty. Kwa sababu unaona Wakenya, we are very sharp than Tanzania. Ndio tunaambianga Tanzania kila siku, nyinyi bado mko nyuma kielimu. Bado you are backward in education, man. We can inoculate you. Bure kabisa.
Sasa surely Samia, Suluhu. Sasa umetuingililia, umetushautia. Na kama mtu hangekufa ungekuwa president. Unanyoshilia kifo ya wenyewe. Unaringa na kiti ya marehemu. Mpaka utuambiage ati tutakuja kuharibia na kwetu kushaharibika. Na amekuambia kwa kina nani kumeharibika? Kiti ni ya marehemu. Wewe hata unaitwa Suluhu, hauna suluhisho. Mpaka akaunti zenyu zimehackiwa, mpaka Airtel yenyu imehackiwa. Na unatuambia ati tunakuja kuvuruga kwenyu kwa kina nani? Kwanza na aliwaambia huko ni kwenyu. Na ni kwetu tuliwagawia. Ni kwetu tumewagawia, mmeringa. Paka akiondoka. Ndio hii sasa. Ndio hii result ya panya, panya, panya kutawala. Anyway, guys, hakini sasa CCTV za State House. Si hakini. Mtu unite. Jokes. One time. So guys, sijui kama mmeona. Imagine wa Kenya wamehack account ya X ya polisi wa Tanzania. Like sijui kama bloody get account ya polisi wa Tanzania ya X imehackiwa, as in ya National Police Service of Tanzania. Wacheni niwaonyeshe. Ai! Samia Suluhu, utasalimiana na suluhisho wewe. Hebu oneni wameihack na mpaka wakapost ati kwa masikitiko makubwa. Tunathibitisha kifo cha rais. Wewe mliona huyu wenyu mnamuua na akufi. Mkona muende kuua kwa wenyewe. It is giving we are Africa and Africa is our problem. Literally, we are Africa and Africa is our business. Wewe wa Mungu ailaze roho yake mahali pema. Ati hashtag rais ametutoka. Tanzania, Samia Suluhu we. Anyway, one time.
Yaani kama kuna makosa Watanzania wanafanya ni kuruhusu rais awe na nguvu zote. Yaani rais wa Tanzania anapokea nguvu zote, na hizi nguvu anazipokea vipi? Rais ana wabunge wengi, rais anasifiwa sana. Yaani Tanzania mnasifu rais kama Mwenyezi Mungu. Alafu ukiona pesa zenu zinatumika vibaya, niliona msafara mmoja wa Rais Samia una magari zaidi ya 150, yani magari na ni zile SUV, hizi magari ma V8, ma Lexus, ma Range, na yale magari yanakunywa mafuta, masisi zake ni yani gari linanyonya mafuta sana. Unapata gari liko 5.7 cc, hilo ni gari ambalo linakunywa mafuta mingi sana, yani fuel. Sijui kama mnanielewa, petroli sasa sijui, wacha niongee Kiswahili ndio tuelewane sasa wanangu. Kwa hivyo serikali ya Mama Samia ilisaini mkataba na Wachina ambao utagharamia dola milioni 13.49 ambao itatengeneza reli kutoka Tanzania mpaka Zambia. Sijui kama ishatengenezwa ama bado, lakini walisaini mkataba na serikali ya Uchina. Sasa pia Mheshimiwa Samia Suluhu pia aliweza kukubaliana na Wachina aweze kupata mkopo wa dola milioni 56.72 ambayo itatengeneza terminal Zanzibar International Airport and China Tanzania Relations. Yani hiyo ni terminal ya Zanzibar pale International Airport. Hizo hela alizozikopa zitakuwa zitatengeneza yani hiyo terminal. Sijui kama mnanielewa. Kwa hivyo Rais Samia Suluhu amekuwa ni rais ambaye anakopa, yani muda wote anakopa. Sasa kuna deni lingine ambalo Tanzania inakopa sana la International Monetary Fund ambayo imeongezeka. Tanzania, Magufuli aliacha deni likiwa ndogo sana, sasa limeenda mpaka milioni 204.5. Ya mnaona? Yaani nyinyi mnaona maisha Tanzania yanasonga, maisha mazuri, maisha matamu, ila serikali ya Tanzania inaongozwa na mikopo. Yaani imejaza mikopo sana. Mikopo imejaa kila mahali. Yaani Watanzania mnanuka mikopo za Wachina na Wakorea na Wamarekani. Na hiyo ndio inaleta shida hapa Kenya, kwa sababu viongozi walikopa kukopa, yani wanakopa bila sababu, yani muda mwingine wanakopa pesa tu sijui wakafanyie nini. Sasa tunahangaika, ndio maana unaona Wakenya tunaandamana sana, muda mwingi Wakenya tunaandamana sana.
Let me tell you something. Sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu nitakuja kusema Tanzania ina rais mbovu zaidi ya Magufuli. Sikuwahi kuwaza. But today I will say Samia ni mbovu, ni mbaya zaidi ya Magufuli. And I'll tell you why. Nitakupa sababu why. Kama mnakumbuka, kama nyinyi wa Tanzania mnakumbuka, kitu ambacho mimi nilikichukia kwa Magufuli haikuwa sijui utendaji kazi, haikuwa sijui vitu vidogo vidogo, ilikuwa ni ukatili. Ilikuwa ni ukatili wake kwa watu wanaompinga na wapinzani. Hiyo ndio ilikuwa issue yangu kwa Magufuli. Kama mnakumbuka, hiyo ndio issue nilikuwa nampiga Magufuli every time. Lakini kuna vitu Magufuli alifanya ambacho hakuna rais Tanzania aliweza kukifanya. Na hicho kitu ilikuwa ni kuondoa rushwa au kuipunguza kwa yani sehemu kubwa, kuondoa ufisadi au kuupunguza kwa sehemu kubwa, au kuleta ile uoga kwa viongozi and stuff, kitu ambacho hakiweza kufanyika. Sasa Samia anaendeleza ule ukatili wa Magufuli, anauendeleza na kau up a notch, kauongeza ule ukatili wa Magufuli, alafu rushwa imerudi, ufisadi umerudi, yani ule ushenzi wote ambao watu walichukia kipindi cha JK umerudi full force. After kumuonesha, after kaona na nchi nzima imeona viongozi wake aliowateua ufisadi wanaofanya, wana mabilioni na mabilioni ya kununua viwanja. Haja address hiyo issue, kakimbilia kwenye amani. Alafu ni kitu ambacho yani hata mimi mwenyewe nilishakijua. Yani hiyo ndio response iliyobaki kwa CCM na kwa serikali ya Tanzania kwa kila kitu ni amani. Amani. Yani wanatupreachia amani ili sisi tutulie, wao waendelee kula nchi. Amani ndio kitu pekee sasa hivi ambacho kinawawezesha CCM kuendelea kufanya ufisadi, kuendelea kufanya chochote wanachokitaka, ni kuwaambia wananchi amani.
Yaani wa leaders wetu sijui waliitwa mkutano huko wakaambililiwa life after death ama ni nini hii? Kwa sababu ni kama mmeungana na muungano wa magharibi ama ni mashariki, I don't know. Guy, Suluhu, yani Museveni huyu wetu hata hatajiki, ako na majina 700. Wewe we hey. Juzi tumetoka Uganda kuvote, leo tena tulikuwa Tanzania. Usicheze na Wakenya we, usicheze na Wakenya, usicheze na sisi eh? Leo tumeona huyo Suluhu hapeani suluhisho, tukaamua you know what, wacha tufike SS za Arusha. Juzi tukaenda Uganda tukafanya election ikuwe cancelled.
But anyway, we tried, yeah, tunangoja yetu 2027. Tukiendeleaga tu hivyo, wewe ukiamka one time, ukilala one time, ukijigeuza one time, ukifikiria ni kama umefikiria sana one time, ukisikia uchovu one time, ukisikia umenogoka one time. Bye.
Sasa nyinyi wa Tanzania niliwaambia jana hamjatosha mboga hamsikii. Mama na yeye yule Samia sijui ndo suluhu laana na ana suluhisho. Akaenda kwa media akasema eti kwamba hataki Wakenya Tanzania ambao wameharibu kwao. Guess what? Leo asubuhi nikiamka namna hivi, trending news ni kwamba account ya polisi wa Tanzania imehackiwa. Wakenya wameenda wakahack account ya polisi ya Tanzania, alafu wakapost mama amefariki. Yani Mama Samia, yani jeshi la polisi wa Tanzania account yao ya X imehackiwa na wakapost kwamba mama ameifariki dunia. Yule mama yule wenu yule dikteta Haiti amefariki dunia. Sasa ambia kina Mwijaku, ambia wale TikTokers wa Tanzania, Kenya sio rika yenu, tafuteni rika yenu, pengine mcheze na hawa wa Uganda ama kule chini kule kwenu wale wa Msumbiji, Mozambique pale chini, lakini sio Kenya. Kenya unaweza kuta kwamba hata wameiba pesa yenu yote kwa account na hakuna kitu mtafanya.
Oya, vipi kiongozi?
Safi.
Nauliza, mama yupo?
Aha. Mama yupo ndani huko.
Sisi ni maGen Z kutoka Kenya, tumekuja hapa kwa koti.
Aha.
Maraga amefika?
Mwatakaje kwani?
Kuna hii kesi ya Tundu Lissu tumekuja kuingililia. Tunasema kama Watanzania hawataki kuvote kambi upinzani, sisi tutavote.
Ah.
Tutavoti.
Tumetoka Uganda.
Tutavoti. Sisi
Tumeona tukitoka Uganda tupitie hapa before tuende Kenya.
fence kama hizi sisi tunapita.
Tunapita.
Ngoja niwaulize, mbona mna viatu?
Viatu?
Viatu sisi tunarusha, mama anajua mambo yetu.
Mambo yetu haya. Kazi yetu. Kidogo nionyeshe mwenye aliambia Martha Karua jana asiingie Tanzania. Nataka nimjue.
Yu wapi?
Ndo mmekuja na viatu sasa.
Sisi tunarusha mambo zetu
Mbona anakaa huyo mwenye ako nyuma yako huyo?
Ni nani ama ni wewe?
Mwatakaje kwani?
Kiongozi ni wewe?
Nani alirusha huyo?
Ha?
Tumetenga.
Ah, sio mimi.
Ni wewe? Asi wewe.
Yaani Watanzania mlijiona tu mmefikia umri tu ya kubishana na Wakenya. Hati mnaambia Wakenya mkiona mmechoka na kwenu mkae huku msikuje Tanzania. Bi Suluhu, mambo namna gani? Eh? Umeamuka asubuhi ukapata X account ya polisi yako imefanyiwa nini? Usicheze na Wakenya. They are called online buddies and they are not good people. Kenyans, don't joke with Kenyans, Suluhu. Sasa next ni wewe, you are the target. Venye umefanyia Martha Karua, I will tell you for sure, Bana Suluhu, Bi Suluhu, you will pay. You will pay for arresting and detaining Martha Karua.
My people, Watanzania tuliwaambia wachaneni na Wakenya. Ni nini hiyo nasikia about the hacking? Hmm? Police account imefanya nini? Na mulikuwa mna play hard to get. Hmm? Huh? Ni tuliwaambia the war that you are trying to raise, it can never be successful. Watanzania, play low bana. Play with your class. Go with your standards. Hmm? Anyway, twende nalo. Yeah, munacheza na Kenya, itawaboboa. Anyway, aluta, I just love what I'm seeing.
This has got to be the loudest shut up of shut ups in online banter history. So Watanzania kidogo waliona wamefika umri, wakaamua kuambia Wakenya, acheni kuingilia mambo yetu. Sisi Watanzania mkichoka na kwenyu msije kwetu. And Kenyans were just watching. And guess what? They wake up in the morning and the X account of their police force is gone. And guess what those who took control posted? Bwana wanasema mama ameaga dunia bwana. Mwijaku, tulieni. Yani mi sijui niwaambie vipi ndugu zangu wa Tanzania. Yani achaneni tu na ndugu zangu wa Kenya. Hawa hawana huruma. Hawa watawamaliza.
Hao watashuka na nyinyi.
My people, unaingia quiver alafu unaletewa one time kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
RutoMustGo. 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 Ruto.